Hukmu nikah, hukmu ya ndoa. Je, ndoa ni lazima au sio lazima, au jambo ambalo limesuniwa au kadha au kadha? Qal linnikahi ahkamun mutaaddida, ndoa haina hukumu moja, ndoa ina hukumu zaidi ya moja, yani ndoa ina hukumu nyingi. Wadhalika tabaan lilhalati allati yakunu alaiha, nayo ni kwa sababu ya hali ambayo inapatikana juu ya ashakhsu, juu ya mtu ambaye ndiye anayezungumzwa. Wa ilaika tawdiha dhalik, chukua ubainifu na uwazi wa haya. Kuna hukumu za ndoa tatu, imma itakuwa ni wajib au itakuwa ni mustahabu au itakuwa ni makruh. Nukta ya kwanza ni wajib. Nani namwajibikia ndoa? Kaman yakhafu ala nafsihi, kama yule ambaye anahofia nafsi yake, min alwuqu'i fi zina, ya kuingia katika zina, huyu wajib aoe. Yani yeye jambo la kujizuia hanalo. Akikaa sehemu akaona shughuli limepita, akili yavurugika. Akiona mtandio umepita hajifahamu tena. Kama alikuwa anazungumza akatisha mazungumzo, kuna nini? Sio kitu, kaona mtandio umepita, huyu haraka apewe mke. Kwa sababu gani? Huyu hawezi kujizuia, muda wowote ataingia katika jambo la zina. Ni wajib alai, ni lazima huyu aoe. Kwa nini? Anahofiwa kuingia katika zina. Au itakuwa ni mustahabun au ni sunna. Kaman lahu shahwa, kama yule ambaye anayo matamanio, ni mwanamme rijal kamili, yamanu ma'aha alwuqu'u fi zina, lakini anajiaminisha yeye pamoja na matamanio hayo kuingia katika zina. Japokuwa jambo hili ni chache sana, yani mwanamme aliyekamilika akawa na haihofii zinaa, jambo hili ni chache mno. Mnasoma universities, mnaona hizi hali mnapokuwa mnafanya discussion, au sio? Si ndio? Sio wanafunzi wa vyuo nyie? Mnakaa discussion na discussion, sheria ya lecturer kwamba lazima mchanganyiko wanawake na wanaume. Mnafanya discussion pamoja, discussion inamalizika, unaambia wenzetu huwezi kusimama, meka pale pale, tune zetu, subiri kidogo, ushafahamu na kusudia nini. Ni ngumu sana hili jambo la kuzuia mtu matamanio yake. Sasa ikiwa aweza mtu kwamba mimi shahawa zangu naziweza, basi ni mustahab, umesuniwa kwake. Na hukumu ya tatu makruhu. Kuna mtu akioa ni makruhu, kunachukiza mtu huyo kuoa, yani kutokuoa ni kheri kuliko kuoa. Nani? Kama la yahtaju ila zawaj, mtu ambaye hana matamanio, yani hawezi yeye, hana matamanio ya wanawake, yupo tu mithili ya gomba, hata pite nani hapa ya habari hana. Waoa na kufanya nini? Kama kupikiwa siende huko kama mantilia ukali. Waoa kumtia dhiki binti ya watu, bali sheria imeruhusu binti ikiwa hali si nzuri kwa mumewe kudai talaka. Sasa ya nini wewe kwenda kumuoa? Kwa huyo hafai kuoa kisheria, na akioa ni makruhu kwake yeye jambo hilo kuoa. Lakini asli ya ndoa haswa ni mustahab. Asli ya ndoa ni mustahab, ndio hukumu yake ya asli. Hizi hukumu tatu zimetolewa kwa hali ya mtu na mtu, lakini kwa ujumla jambo la ndoa ni mustahabu na sio ni wajibu, kama zilivyokuja katika kauli za wanawachuoni rahmatullahi alayhim, minhum al-Imam an-Nawawi fi ar-Rawda, fi Rawdati at-Talibin, kadhalika ash-Sharh al-Mumti' li Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Na ndio maana Allah azza wa jalla akatuambia fankihu kwa amri, lakini akasema ma taba lakum, munaowapenda, kuonyesha kwamba ni amri iliyovuliwa amri yenyewe uwajibu wake. Kwa ni jambo ambalo limependezeshwa katika sheria, jambo la kuoa. Arkanu aqdi nikah, nguzo za kufunga ndoa. Kwa maana ndoa haitasihi wala haitasimama isipokuwa zitimie nguzo ambazo zimetajwa hapa na wanawachuoni. Arkanu aqdi nikahi khamsa, Nguzo za kifungo cha ndoa ni tano. Jambo la kwanza al-ijab. Al-ijabu ni nini? Wa huwa al-lafdhu as-sadiru min waliyi az-zawja, ni tamko litokalo kwa walii wa mke. Ni maneno yanayosema wali, nimekuozesha fulanata binta fulani bni fulani. Na ziada ya maneno wanaosema watu ambao si haramu, kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake na kwa mahari tuliyokubaliana, kuishi naye kwa wema, na ikibidi kuachana muachane kwa wema. Haya maneno huyasema waliyu azauja, tunasema hii al-ijab. Walqabul wa huwa al-lafdhu as-sadiru min az-zawj, ni tamko litokalo kwa yule mume anayeoa anaposema nimekubali kumuoa fulanata binta fulani kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake na kwa mahari tuliyokubaliana, kuishi naye kwa wema, na ikibidi kuachana kuachana naye kwa wema. Ndoa imetimu tayari, amekuwa mke na huyo amekuwa mke, kupatikana al-ijab min waliyi az-zawja wal-qabul min az-zawj. Al-aqidani, lazima katika ndoa papatikane hao wanaofungishwa wawili, yani wahuma az-zawj waz-zawja, ni mke na mume. Haiwezekani mtu akasema tu nimekuozesha wewe nani, nimekuozesha tu, nikipata mtoto atakuwa ndo mkeo. Jambo halipo hivyo. Lazima apatikane huyo mke mwenyewe. Kwa mwanamke apatikane awepo na mwanamme awepo, kisha ndiyo ndoa ifungwe. Tena wawe wameridhiana, hakuna kulazimishwa mwanamke wala mwanamme kwenye kuoa. Mwanamke analazimishwa kuolewa pasina ridhaa yake ni mwanamke aliye chini ya baligh, sababu sheria hii imeruhusu mwanamke kuolewa chini ya baligh, lakini hatokwenda kwa mumewe bali mpaka apate ukubwa. Akisha baligh atakwenda kwa mumewe. Kwa miaka 5, 6, 7, sheria imeruhusu kuolewa mwanamke huyo. Kenda kamuoa akabakia kwao mpaka akapata ukubwa, akaenda kwa mumewe, kama alivyoolewa Aisha radhiyallahu anha, kama jaa alhadithi inda al-Imam al-Bukhari, tazawwajani ar-rasul alayhi as-salatu wassalam wa ana bintu 6 sanawat, amenioa mimi rasul nina miaka 6. Hii ni kauli yenye nguvu. Na kumchukua mpaka alipotimu 9 ambayo tayari ameshapata balighi yake. Alikuwa na wenzio huko anacheza, akashika mkono na mama yake, akaingizwa ndani, akaoshaosha uso, kaambiwa haya kwa mumeo. Hakuna kwenda saluni wala wapi tena kwa mumeo. Wameridhiana. Lakini aliye juu ya baligh lazima aridhie mwanamke kuolewa na huyo mwanamume, hakuna kulazimishwa. Kadhalika mwanamume halazimishi kuoa mwanamke, na isije katokezea akaoa akaacha akasema nimelazimishwa kwetu. Sheria imekataza kulazimishwa. Oa, fankihu ma taba lakum, wanaokupendezeni nyinyi. Na ndio maana sheria ikaruhusu kwenda kumuangalia mpaka uridhike. Tena sheria imekuruhusu kumwangalia zaidi ya mara moja. Umeenda mara ya kwanza umemwangalia ukashtushwa, labda hukumuona vizuri, ukarudi nyumbani, ambia mzee sijaridhika na kamuone tena. Ukaenda mara ya pili ukamwangalia tena, hofu kakuja tena, hukumuona vizuri, urudi tena, mzee nataka tena kuna kumwangalia. Hujakatazwa. Isiyo kwa utovu wa adabu tu basi, iwe kwa lillahi ta'ala mpaka uridhike. Nguzo ya nne, ashahidani, mashahidi wawili. Wa huma alladhani yashhadani zawaj, na hawa ni wale ambao watashuhudia hii ndoa kwamba huyu kaolewa na huyu na huyu kamuoa huyu, wameshuhudia watu wawili. Sehemu ile ambayo panapatikana aqdu, majlisul aqdi, kikao cha kifungo cha ndoa. Sio mshaozeshana kisha baadaye huko nilimuoa wote kwa ushahidi. Sheria inakataza hilo. Lazima wawe wakati wa zawaj walikuwepo wanaona baina ya al-ijab wal-qabul, na wao wapo wanasikia al-ijab wal-qabul. Mashahidi wawili upande wa kike na upande wa kiume, mmoja huku mmoja huku, washuhudie hili. Kadhalika alwaliyu, lazima apatikane wali. Wa huwa alladhi yunaffidhu alqawla, naye ndiye ambaye ataitoa kauli ala almar'ati almutazawwaja, Juu ya yule mwanamke mwenye kuolewa, kwa maana yeye yule walii wa mke ndo anasimama nafasi ya binti yake juu ya kile kifungo. Ukisema aqdu ni mkataba huu, si ndio? Kama ilivyo mkataba wa biashara hupatikana baina ya pande mbili, baina ya mnunuzi na mnunuaji na muuzaji, kukaa pamoja wakubaliana juu ya bei, kisha wakauziana. Kadhalika jambo la ndoa baina ya mwanamke na mwanamume, lakini mwanamke hahudhurii yeye pale, anahudhuria walii wake ambaye ndio anatamka matamko ya kumwakilisha binti yake, kumkabidhi kwa mume huyu kisheria. Kwa ndoa pasina walii haifai katika sheria. Mkachukuana mkaenda huko kwa shekhe wako mkaozeshana bila taarifa ya walii, haifai katika sheria, na ndoa hiyo ni batili, mnazini. Sababu haya yapo, baadhi ya vijana wamependana, baada ya kupendana baba mzazi amekataa kutoa binti yake, wanachukuana na kwenda bara huko, tafuta shekhe wa msikiti, anampa 50,000, shehe ozeshe, shehe 50,000 anaozesha. Hata ikitokezea wali amekataa, sheria ina utaratibu wake wa kutafuta haki yako mwanamke, kwa sababu kuolewa ni haki yako. Umeenda kwa baba, nataka mume, mume yuko wapi? Tayari ameshatokezea. Baba anasema huyu sikuozeshi. Kwa nini? Huyu salafi. Sio tunakataliwa. Huyu avaa vikanzo atakuweka ndani, hata kifanye kazi. Huyu mbakhili huyu, tunaambiwa bakhili. Allahu musta'an. Sifa batila hizi. Sisi tutatoa hela kweli kweli, yani masalafi tunatoa hela kweli kweli. Sasa kikataa kukuozesha huyu, sheria yasemaje? Unakwenda kwa nani? Kwa kadhi, kadhi wa kijiji, kadhi wa mji. Namwambia kadhi, mimi nimekuja hapa kufungua kesi na mshtaki baba yangu. Ah, mshtaki babako? Kwani hamsikumbuki yule mwanamke aliyemshtaki babake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwanamke aliyelazimishiwa kuolewa na mwanamume asiyemtaka akenda kumshtaki babake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia baba yangu ameniozesha mume simtaki. Mtume akamwambia vipi? Ukitaka tunaivunja ndoa sasa hivi. Akamwambia usivunje ndoa, nimetaka kuwajulisha umma tu kwamba ni haki yangu kuchagua mume. Akabakia na ndoa yake. Lakini kamshtaki nani? Baba yake katika sheria. Kwa maana kamshtaki kwa Allah tabaraka wa taala, sababu kadhi asimama nafasi ya Rasul, na Rasul ametumwa na Allah. Unamshtaki kwa Allah kwamba huyu hataki kuniozesha, kadhi atakuozesha. Unanifahamu? Lakini lazima walii awepo, na huyu kadhi ndo walii wako. Haiwezekani mkavutana tu huko, na huyu kadhi hakuozeshi mpaka amwite kwanza nani? Baba yako. Kwa nini utaki kumuozesha? Kwa sababu kadha kadha, sababu si za msingi ndio atachukua nafasi. Kama sababu za msingi atamsikiliza baba, kwa sababu huyo mwanamume ni mvuta bangi, mwizi, kadha kadha, anasema huyo hafai kweli. Umeeleweka? Hizi ni nguzo tano, zikitimia ndoa itasihi. Yasipotimia haya hakuna ndoa katika sheria. Al-awliya'u fi zawaji wa tartibuhum, mawalii katika ndoa na utaratibu wao. Nani anaanza kuwa walii, nani anafuatia, nani anafuatia. Haya wayafahamu wanawake zaidi, kwa sababu wanaolewa na wengine huozeshwa na mawalii sio sahihi. Kadhalika na wanaume pia wafahamu wanapoozesha, huenda wakaozesha nafasi si za kwao. Aula al-awliyai fi zawaj, mwenye haki zaidi katika mawalii katika jambo la kuozesha, hum ala tartibi al-ati, katika utaratibu ufuatao. Al-abu, wa kwanza ni baba aliyemzaa binti yake, amezaa binti yake, huyu ndo ana haki ya kuozesha. Thumma aljaddu, kisha babu. Nikisema al-abu thumma aljaddu was-su'ud, na kupanda juu, kwa maana baba hayupo, anachukua nafasi nani ya kuozesha? Babu. Babu naye hayupo, lakini baba yake babu yuhai. Mnifahamu? Baba yake babu yuhai, kwenda juu, huyo ana haki ya kuozesha na kwenda juu huko. Babu watano yuhai, wote washakufa, huyo ataozesha.
Muda wa kuwa na akili timamu, anaelewa mambo. Akishapoteza akili huyo hafai, lakini ana akili timamu basi anaozesha na kwenda juu. Thumma al-akhu ash-shaqiq, kisha kaka wa baba mmoja mama mmoja. Haya madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i. Lakini kuna madhehebu ambayo kauli yenye nguvu anayefuatia hapa ni mtoto uliyemzaa mwenyewe. Imetokezea mwanamke ameolewa, baada ya kuolewa akazaa, baada ya kuzaa akaachika, yule mtoto wake akawa mkubwa, akabale, akataka kuolewa, yule mtoto wake ni walii wake, atamuozesha mama yake kabla ya kaka kuingia. Yule mtoto wake aliyemzaa mwenyewe anamuozesha mama yake. Ni kauli Imam Shafi katika madhehebu yake. Thumma al-akhu ash-shaqiq, kisha kaka wa baba mmoja mama mmoja, sio ammi, baba mmoja mama mmoja, kaka huyu anaozesha. Thumma al-akhu min al-abi, kisha kaka wa baba mmoja. Imetokezea baba hayupo, babu hayupo, kaka baba mmoja mama mmoja hayupo, kuna kaka wa baba mmoja, huyo ndo anaozesha, mwenye haki huyo kuliko ammi, kuliko yoyote, nafasi anachukua huyo. Hayupo huyo. Thumma ibnul akhi shaqiq, kisha kaka, kisha mtoto wa kaka yako uliyezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Umefahamu? Narejea tena. Baada ya baba anakuja babu, baada ya babu anakuja kaka aliyezaliwa na mwanamke baba mmoja mama mmoja. Sawa? Huyu hayupo, nafasi tachukuliwa na kaka wa baba mmoja, mama mbali mbali, baba mmoja, nafasi anachukua yeye huyu. Je, kaka mama mmoja huyu haingii? Sawa? Kakosa kaka baba mmoja, mama mmoja, kakosa kaka wa baba mmoja, wote hawapo, anafata nani? Lakini kaka baba mmoja mama mmoja alifariki akaacha mtoto, yule mtoto wake yule ambaye yeye anakutana nani? Shangazi, au sio? Kiswahili tuko sawa hapo? Wanawake, aliyezaliwa na kaka yako ndo shangazi anakuwa ndoa, au sio? Sasa yule mtoto kaka yako yule baba mmoja mama mmoja yule ndo walii wako. Nimeeleweka? Kidogo kidogo. Shika na peni sasa. Kaka wa baba mmoja mama mmoja hayupo, ameshafariki. Sawa? Kuna kaka wa baba mmoja, huyu anaozesha na ndio mwenye haki ya kuozesha. Naye huyu hayupo, lakini kaka yako ambaye umezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, anaye mtoto wake akishabaligh tayari, yule ana haki ya kuozesha yeye, ndo wali. Akikataa yeye yule, mtapelekana kwa kadhi wewe na yeye ambaye ni mwanao, sababu ni mtoto wa kaka yako. Umefahamu? Wangapi huyo? Wangapi huyo? Watatu? Si watano. Wa sita anaye haki ya kuozesha, thumma ibnul akhi min al-abi, kisha nafasi achukuliwa na mtoto wa kaka baba mmoja. Kwa nikisema hiyo thumma thumma, kwa maana hawa juu hawapo, hawa juu hawapo, kwa hiyo haki na hamia kwa huyu ambaye namtaja sasa. Thumma al-akhu thumma ibnul akhi, kisha mtoto wa kaka min al-abi, wa baba mmoja. Imeeleweka? Thumma al-ammu ash-shaqiq, kisha ami yako. Ami gani? Ndugu na baba yako, baba mmoja mama mmoja. Nafasi tabebwa na ami yako, yani ndugu na baba yako aliyekuzaa, baba mmoja mama mmoja. Thumma ibnul ammi min al-abi, kisha mtoto wa ammi kutoka kwa baba, kisha mtoto wa ammi kutoka kwa baba, yule ammi yako yule ammi yako mwanawe, yule ammi yako ambaye alitaka kuozesha yule hayupo, basi mwanawe anakuozesha.
Ambaye huyu yeye afaa kukuoa pia. Aosha kuvuruga. Aya, naomba nizungumze kwa ufupi hii ya mwisho. Baba yako amezaliwa na kaka yake, huyu Ali, huyu Muhammad. Hawa baba mmoja mama mmoja. Hawa wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, sawa? Huyu ndo anatakiwa aozeshe binti yake Fatima mathalan, lakini baba hayupo, kaka wote hawapo, hawa watu wataja juu. Kuna huyu ambaye ndo ammi, ndugu na baba yake huyu binti, sawa? Huyu anachukua nafasi. Hayupo huyu, watachukua nafasi kwa watoto wake, sawa, ambao mnaita binamu, au sio? Binamu ndio binamu kwa Kiswahili wanaita binamu, ambaye huyu kisheria anafaa kukuoa, au sio? Yaani anafaa kumuoa huyu binti, lakini wakati huo huo yeye ndo wali. Umeelewa? Kadhalika na itakwenda hivyo hivyo, akiwa ni ammi wa baba mmoja, baba zao ndugu. Mfano sasa mtoto wa karibu kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, sawa sasa? Na Ali aitwa Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, sawa sasa? Abu Talib baba yake Ali, sawa? Na Abdullah baba yake Rasul sallallahu alaihi wasallam, baba mmoja mama mmoja. Unajua sira umenifahamu, unajua sira labda nimewacha mataani. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali baba zao ni baba mmoja mama mmoja, Abu Talib ibn Abdul Muttalib na Abdullah ibn Abdul Muttalib, sawa? Kwa hiyo mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa Ali ni ammi yake, sababu Ali ni ndugu na Mtume, baba zao ni ndugu, ni sawa? Kwa hiyo Fatima radhiallahu anha kabla ya kuolewa na Ali alikuwa ni ammi yake, ambaye anafaa kumuoa pia, ndo wali wake pia anaweza kuwa wali wake, kisha kamuoa mwenyewe Ali radhiallahu anhu. Nimefahamika mawali. Kwa hiyo lakini asiruke wali huyu kwenda kwa wali mwingine, muda wa kuwa huyu yupo, lazima sheria imsimamie yule yule wali. Ikaja khilafu za wanawachuoni kuhusu uwepo wa wali, kisha akatoa idhini kwa wali mwingine. Kauli yenye nguvu kwamba yafaa katika sheria kwamba wali huyu yupo, lakini yeye akaamua kutoa idhini, hakudondosha uwalii wake, akaamua kutoa idhini. Au ikitokezea wali huyu mwenye haki, baba ndio mwenye haki, baba akakataa kuozesha bila sababu yoyote ya msingi, anaweza kuchukua nafasi yule wali ambaye anafuata mbele nani? Babu. Sawa? Sema madamu umekataa kumuozesha na huna sababu ya msingi na kupokonya uwali na beba mie uwali, akachukua babu akaozesha na ndoa ikasima. Umeeleweka? Shurutul wali an-nikah, sharti za huyu wali aweje au aozesha tu. Wa shurutu wali nikahi hiya al-ikhtiyar, huyu wali lazima awe amefanya hilo kwa uchaguzi wake mwenyewe, yani maamuzi. Fala yasihu nikahu min mukra, haisihi ndoa kwa aliyelazimishwa kuozesha. Kama utaniozesha ukitaka usitake, baba hayupo, babu hayupo, wewe ndo kakaangu, niozeshe, sitaki, kwa lazima utaniozesha. Usiponiozesha wale watoto wako ninaokulelea wale wote nawafukuza kwangu, na wewe kuanzia leo ule mwisho wa mwezi msaada wangu nakata. Kaka naozesha haozeshi. Hii ndoa haijasihi. Kwa nini? Ni mukrah, amelazimishwa huyu kwa vizingiti. Lazima iwe mwenyewe ameridhia kuozesha. Adhukura, mwanamme. Fala yasihu nikah min imra'atin wa khuntha, haifai kuozesha mwanamke wala aliyechanganya jinsia, lazima awe mwanamme. Khuntha ni jinsia kike na kiume nayo kwa pamoja. Tunachoona nimezungumza hilo, zipo hizo hali. Huyo hafai kuozesha, lakini aliye mwanamme ndiyo anayefaa kuozesha. Kwa mama haingii, kadhalika dada haingii, si mtoto wa kike haingii, hakuna walii mwanamke, lazima walii mwanamume. Bali pia katika upande wa kiume, sio upande wa mwanamke. Mjomba haozeshi, hata duniani hamna mtu yoyote haozeshi mpaka kwa idhini ya kadhi.
Yani kama mwanamke hana walii yoyote duniani, wote wamekufa, kuna mjomba, ndugu na mama yake, huyu hana haki ya kuozesha mpaka kwa idhini na nani? Kadhi, sababu hukumu inaandikwa kwa kadhi. Kama kadhi hakuna, shekhe wa kijiji. Hana shekhe wa kijiji, imamu wa msikiti unaswaliwa Ijumaa. Umeeleweka? Lakini mjomba haozeshi batta. Alislam, Uislam, fala yuzawwiju alkafiru almuslima, kafiri hamuozeshi muislam. Kadhalika tariku sala, tariku sala haozeshi katika sheria, sababu tariku sala ala qauli rajih ni kafir. Unapokwenda kuoa, ulizia walii wako ana swali, ana swali swali, kiama swali swali, ushafahamu tayari kwa madhuri imempita, la asili kaipata, magharibi imempita, ni mradi huyo hahukumiwi ukafiri, ni athim huyo na asu huyo anaozesha. Huyo haswali 2025 toka 19 kaacha huyo, huyo haozeshi katika sheria sababu ni kafir. Al-aqlu, akili. Fala wilayata lilmajnun, hakuna uwalii kwa mwendawazimu. Kuna kaka mwendawazimu au baba mwendawazimu, Allah tuhifadhi, huyo haozeshi. Albulughu, baligh. Fala wilayata lisaghirin ala ghairihi fi zawaj, haifai kusimamia uwalii mdogo kumsimamia mwingine katika jambo la ndoa, haifai katika sheria, lazima awe ameshabale kwa huyo anayeozesha. Na la mwisho, adamul ihram, huyu anayeozesha asiwe muhrim, asiwe amehirimia hija. Yani mpo katika hija huko mkaanza kuozeshana, katika hija hakuna ndoa. Au ikitokezea mwanamke hajahirimia hija na huyu mume hajahirimia hija, lakini wali wake yupo hija, ameshahirimia hija, kwa maana kashava ihram, wataka kuozeshwa naye, hiyo ndoa haisi, kwa sababu huyu amekatazwa kuozesha wala kuoa yeye muhrim. Yani fala yasihu tazwiju almuhrimi bihajjin au umra, aliyehirimia hija au alihirimia umra, huyu haozeshi mpaka avue ihram. Kwa maana kama ni hija kuanzia tarehe 8 Dhulhijja, huyu hawezi kuozesha kwa sababu hija imeshaanza pale tarehe 8 Dhulhijja mpaka 13. Akisharembea ramyu ya mwisho 13 Dhulhijja, akashavua ihramu ile kwa ukamilifu wake, huyu ataozesha. Wengine wakasema katika ihramu ndogo akishavua tahallulul awwal anaweza kuozesha, la khilaf baina ahli alilm. Naam, hizo ndio sharti za walii ili aweze kuozesha.